Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Wanasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu haujawahi kuchelewa hata siku moja, na pale muda ukifika tu basi kila kitu huenda vile ambavyo ilipaswa kuwa. Baada ya maneno ya muda mrefu zaidi watu kuweza kumsema bibie Lulu, hatimaye sasa Lulu naweza nikasema jambo lile ambalo alilisubiria kwa miaka mingi na wengi wakimpiga maneno na majungu kwamba haitowezekana na anapoteza muda wake, hatimaye jambo hilo sasa limekwisha kamilika na kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Na mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie katika kipindi hiki kifupi ambacho kimebakia kutokana na maneno ya waja, na siku zote naweza nikasema nampa credit kubwa zaidi Lulu kwa sababu alionyesha uvumilivu na watu wengi walizungumza, lakini yeye aliziba masikio na kuona ni kwa namna gani ana focus kwa kile ambacho anakiamini. Na hatimaye kwa sasa naweza nikasema Lulu muda wake umefika na wengi sasa watapotea. Na naweza nikasema Jumapili ya jana ilikuwa ni Jumapili nzuri zaidi kwa upande wake kwa sababu kunayo taarifa nzuri ambayo iliweza kutokea, na kama kweli umekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii utakuwa uliweza kujua nini hasa kilitokea. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa karibu zaidi. Bwana Lulu na Majizo ni watu ambao wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi, lakini pia vile vile naweza nikasema penzi lao limekutana na kila changamoto, mikuki, mishale, mawe, kila aina ya vikwazo waliweza kukutana navyo na hatimaye walivipiga konde na hata hivyo vikaweza kuepukika. Na hatimaye sasa jambo hilo jana ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, naweza nikasema jambo hilo liliweza kufanyika. Hatimaye ndoa ya Elizabeth Michael Lulu na Francis Chiza Majizo imetangazwa. Ilitangazwa jana katika kanisa takatifu Katoliki la Andrea Bahari Beach. Waliosema Elizabeth Michael Lulu hataolewa basi mtaambia nini watu? Hiyo ni kauli mojawapo ambayo nimeweza kuipata, lakini kiukweli naweza nikasema moja kwa moja ni jambo zuri na ni jambo la furaha na ni jambo pia vile vile ambalo kila mmoja anatamani kuweza kuona linaweza kutokea katika maisha yake. Mimi naweza nikasema mabinti wengi leo hii wanafeli kwa sababu au kushindwa kuweza kufikia kitu kama hicho kwa sababu tu wanakosa uvumilivu. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo Lulu ameendelea kuonesha ukomavu, lakini ameweza kuwafundisha mabinti wengi zaidi kwa sababu wengi walikuwa hawaamini kitu kama hicho kwamba kweli Lulu anaweza akaolewa, lakini mimi naweza nikasema mwisho wa siku uvumilivu ndio kitu pekee ambacho kinatakiwa, na hatimaye Lulu ameweza kukionesha, na watu sasa wale wote ambao walikuwa wakimsemea vibaya watajificha na kuweza kuficha kabisa sura zao kwa sababu kitu hicho kimewezekana kwa asilimia kubwa. Kama kweli jana ndoa yao ilitangazwa katika kanisa hilo na nimeweza kufuatilia na kuona ni kweli jambo hilo liliweza kutokea, hivyo basi ni kwa uhakika kwamba sasa Lulu yupo mbioni kwenda kufunga ndoa, na naweza nikasema ni moja ya ndoa ambayo itakuwa ni ndoa kubwa zaidi na kuweka rekodi na kufuru nyingi zaidi, kwa sababu just imagine kwamba kile kitu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba hakitowezekana kwa upande wako unaweza kukikamilisha. Ina maana kwamba utakuwa umeweza kuwa prove wrong kwamba mlikuwa mkizungumza tu lakini mlikuwa hamjui chochote kile ambacho kinaendelea. Kiukweli naweza nikasema hilo jambo litakuwa ni jambo zuri, pia vile vile litamfurahisha sana kila mtu, hasa hasa wazazi wa pande zote mbili. Huku Majizo, mimi naweza nikasema Majizo ni moja ya watu makini zaidi ambao nimekuwa nikiwaamini siku zote. Majizo anafanya vitu vyake kwa weredi wa hali ya juu, lakini pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuniangusha kwenye chochote kile ambacho amekuwa akikifanya. Hivyo basi hiyo taarifa ilikuwa ni taarifa nzuri, lakini pia vile vile ilikuwa ni taarifa mbaya zaidi kwa wale wambea na wanafiki ambao hawapendi maendeleo au mafanikio au kuweza kuona mtu anafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kutokana na hilo basi naweza nikasema kutokana na kile kipindi ambacho aliweza kukipitia Elizabeth Michael Lulu, kipindi kile yupo gerezani kutokana na ule msala ambao ulikuwa umemkuta kuhusiana na marehemu Steven Charles Kanumba, na hivyo basi kuweza kuingia gerezani. Lakini Majizo pia kipindi hicho tayari walikuwa wamekwisha kuwa na mahusiano na Lulu. Na kukumbusha tu kwamba alipitia mkasa huo baada ya kuonekana kwamba yeye alikuwa ni chanzo mojawapo ambacho kilisababisha kifo cha marehemu huyo Steven Charles Kanumba, mwigizaji nguri kabisa wa Bongo Movie ambaye kwa kipindi kile alitamba sana Kanumba. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema Lulu alikuja kuonekana kwamba hana hatia na kuweza kupewa msamaha kutokana na kesi yake kuonekana kwamba ilikuwa Ni kesi ambayo ya kutenda pasipo kukusudia kutokana na vielelezo ambavyo vilikuwa vimeambatanishwa na mambo yote baada ya kuweza kuchukua ushahidi wote. Lakini Lulu sasa aliweza kuwa na Majizo kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Majizo pia alionyesha moyo mzuri na uvumilivu kutokana na kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, kwamba Lulu alikuwa yupo katika hali ngumu, lakini pia vile vile hali ambayo hakuweza kutarajia. Lakini Majizo aliweza kumvumilia kwa kipindi chote ambacho Lulu alikuwa katika mfungo huo, kwa maana ya kwamba kizingitini hapo, na aliweza kukaa kwa muda mrefu zaidi, almost miaka 3 akiwa anamsubiria na mambo mengine yakiendelea. Aliamini kwamba ipo siku Mungu atatenda na atatoka na mambo mengine yataendelea, na hatimaye kweli tuliweza kuona Michael Lulu Elizabeth akitoka na Majizo wakaendelea pale ambapo walikuwa wameishia. Penzi lao hivyo basi lilikuwa tayari limekwisha komaa na halipo tayari kwa ajili ya kutetereka au mtu yoyote yule hawezi kuliteteresha hata kidogo. Na sasa hivi naweza nikasema maneno ya watu wengi mwaka jana kama sikosei, waliweza kutoa ahadi ya kwamba wangeweza kufunga ndoa mwaka huo, lakini hatimaye mwisho wa siku mwaka unavyokwisha, nakumbuka Majizo aliweza kuposti picha akisema kwamba mshikaji wangu, tumeweza kupitia mambo mengi, lakini mwisho wa siku lile jambo ambalo tulikuwa tumekusudia kulifanya hatukuweza kulikamilisha. Inshallah Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja uwe mwaka wa baraka kwetu, anisamee kwa yale yote ambayo yametokea. Na nimenukuu hayo yalikuwa ni maneno ya Majizo. Lakini hatimaye sasa huu mwaka naweza nikasema mwaka huu watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia vibaya kwa sababu na lile janga ambalo lilikumba dunia. Huenda labda pasipo lile janga hii ndoa ingekuwa imekwisha fungwa muda mrefu, lakini waliweza kusubiria kutokana na matatizo yote ambayo yalikuwa yametokea kupita, na hatimaye siku ya jana sasa tumeweza kuona watu hao wakiwa wametangaza ndoa yao rasmi katika kanisa, na hivyo basi naweza nikasema ni vitu vizuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kuona kitu kama hicho kinaweza kumtokea katika maisha yake. Na mimi nasema kwa asilimia kubwa Majizo na Lulu sasa watakuwa wanasherehekea ushindi na mapambano yote ambayo wamepambana siku zote za maisha yao, kwa sababu walikuwa wakipambana kila kukicha na watu wengi wakiweza kulipiga penzi lao mawe na mishale, mikuki, kila aina ya silaha waliweza kutumia labda kuweza kuona na kwa namna gani wanaweza wakalivunja penzi hilo. Lakini tunakukumbusha kwamba Majizo ana mtoto na aliweza kupata mtoto huyo na Hamisa Mobetto, jambo ambalo walikuwa wakitumia vitu vingi zaidi. Wakati mwingine Majizo ambapo aliweza kumposti binti huyo, wengi walizungumza maneno mengi zaidi na kwamba huenda labda Lulu hawezi kuolewa na Majizo. Hatimaye sasa ndoa imekwisha kamilika na itafanyika bonge moja la kufuru na itakuwa ni historia. Mimi yangu macho, na wale wote ambao walikuwa wakizungumza hatimaye sasa watakaa kimya. Kama kweli wewe ni mdau ambao umeweza kuguswa na jambo kama hilo, unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV na pia vile vile bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.